Mchakato mzima wa BBI sasa umechukua mkondo mwingine baada ya zoezi la kukusanya saini kuzinduliwa rasmi.
We are starting a new journey today, and we invite each and every Kenyan to walk with us.
Aidha, Wakenya wameendelea kutoa maoni mseto kuhusiana na zoezi hilo.
We still need to at least understand more about the BBI, at least tuelewe vizuri before tuanze maana signatures.
Tuweze kulainisha masuala ya utendakazi, maana wananchi wanalalamika kule chini kwa kugandamizwa kwa sababu taratibu zilizoko juu zina shida.
Hatuta sign kama vipengele vingine vya kina mama sana sana, haswa kina mama zitakuwa zinawachwa nje.
Mpaka lazima waangalie hao wananchi wanapata nini kutoka kwa BBI.
Mchakato wa kukusanya saini vilevile umeendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi mbalimbali, ingawa baadhi wanaonekana kutoridhika.
We are happy that the leaders have shown us the way. I can see that there are many, many views that have been brought on board, the views that were given by members of parliament to entrench CDF in the constitutional bill. I have seen it. I have seen the cries of Nairobians who wanted that the functions of the Nairobi County be retained as a county. That has also been taken on board. I have seen many other things that people had pushed for in terms of amendment.
This step that is being taken by His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta together with Raila Amolo Odinga is the best step for the interest of this country.
Jopo linaloongoza zoezi la ukusanyaji saini sasa likitwikwa jukumu la kuhakikisha hilo linafanyika kwa wakati ufao na kufikia idadi hitajika ambayo ni saini zisizopungua milioni 1. Nixon Kisaka, K24, saa moja.